Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Mzima kabisa na watoto wangu. Tumefika hapa, wanangu walikuwa wazima kabisa, hawana shida yoyote, wala ya kuumwa, wala kupata joto, wala kutapika. Lakini tulipofika hapa, mwanangu akaenda Sunday school ya watoto, akamaliza, akaingia huko kanisani kwenye ibada. Tukawa tumekaa wote, baadaye nikamwambia Divani, nenda kakae kule kwa watoto. Akaenda kukaa. Baada ya kama muda kidogo, nikaona mwanangu amesinzia. Nikajiuliza, huyu mbona kalala hivi? Basi nikakaa kidogo, nikaona kaamka, akaanza kulia. Kalia mara ya kwanza, mara ya pili. Nikajiuliza huyu analia nini? Lakini ndani yangu mimi nilikuwa kama siko sawa pia kwa hali iliyokuwa inamtokea mwanangu huyu Divani. Baadaye nikanyanyuka, nikamfuata, nikamchukua, nikaenda naye nje. Huku namuuliza, Divani, nini kimekutokea nini mwanangu? Akawa hasemi, analia tu. Nikawa na pale akalala tu. Alipolala baadaye aliposhtuka akaanza kulia, lakini katika kulia kwake nikaona kaangalia pembeni, huku anaangalia tu huko huko. Nikajiuliza hii ni nini? Baadaye nikashtuka, nikamchukua mtoto nikamleta hapa madhabahuni, huku akiwa hali tofauti kabisa, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, hawezi kuongea, hawezi kulia, ila kuna ishara fulani ambazo anakuwa anazionyesha. Mwanangu alikuwa hali mbaya kabisa jamani, sijui niseme nini. Huko nikiwa nakumbuka nilikuwa mjamzito, nilikuwa napitia mateso makubwa sana. Baba akanitamkia neno hapa madhabahuni, akasema hivi, pokea kujifungua salama, na pokea huyo mtoto ataitwa Furaha na atakuwa furaha kwenye maisha yako. Kiukweli siku nilizokuwa napitia kwa kipindi hicho, nilikuwa napitia mateso makubwa sana. Mume wangu alikuwa anakunywa pombe miaka mingi, lakini baada ya kujifungua Furaha aliacha kunywa pombe. Baada ya hapo nilikuwa sijafunga ndoa, nikaja kufunga ndoa baada ya Furaha kuzaliwa. Baada ya hapo nilikuwa sina amani, nilipata amani, nilipata furaha. Lakini leo kilichomtokea mwanangu Divani, baada ya kukumbuka hayo na kusema Mungu nakumbuka, nilipata mtoto anaitwa Furaha na akawa furaha kwenye maisha yangu. Mungu kumbuka na huyu, sitaki kuwa huzuni mimi, sitaki huzuni kwenye maisha yangu wala kwenye tumbo la uzazi wangu. Na baada ya hapo watumishi wa Mungu wakaomba, mwanangu akawa mzima na huyu hapa leo.
Nyosha mkono wako ili tuone Yesu.
Namshukuru sana Mungu.
Bishop, huyu mtoto alikuwa amekata kabisa. Pale nilipotoka hapa alikuwa amekata. Mwambie mwenzako hapa hakuna kufa kufa. Yes, naomba tumwombee huyu mtoto. Baba, asante, tunakushukuru Mungu. Asante kwa mtoto wako huyu Bwana. Tunakutukuza wewe kwa maana ulimleta kwenye ibada ili umfungue. Katika jina la Yesu Kristo naomba umlinde. Kwa damu ya Yesu Kristo nakata miunganiko yote ambayo inatesa hii familia na nguvu zote zinazopita huko kwa wazazi tunaziteketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Toka adui, huna mamlaka wala nafasi wala sehemu. Na ufungua watoto hawa na kuwaweka huru mbali na vifungo vyote vya kiukoo, upande wa baba na upande wa mama, katika jina la Yesu. Mashambulizi yote tunayaondoa, tunayateketeza, tunayaangamiza kwa moto kwa jina la Yesu. Nafsi zao tunazifungua na kuziweka hai. Baba, asante kwa ajili ya maombi uliyoyafanya kupitia watumwa wako Mungu, yamefanyika na wewe Bwana umeweka mkono wako na kuponya. Asante kwa maana utamlinda mtoto huyu, jambo hili halitamrudia. Neema yako itakwenda pamoja naye na uhai wako utamtunza. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, endelea kumfungua yeye, mweke huru Bwana, ili uzao wake ukawe salama katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa muujiza uliofanya wakati wa ibada kwa maombi ya watumwa wako katika jina la Yesu, amen. Amen. Makofi kwa Yesu.